Nia yetu ni moja, kuiondoa CCM madarakani. Niwaombe wale wa Chadema, wa ACT, wa Kafu, tuunganisheni nguvu. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe nendeni mkapige kura, kura ya ukombozi, kura ya kukomboa taifa hili. Miaka 64 imetosha. Wao wanasema mkatiki, waambieni mkatiki nini? Mnaenda kupiga kura ya kukomboa taifa. Sawa sawa, ndugu zangu. Nyinyi hebu fikirieni jamani. Nchi hii chini ya CCM, wafanyakazi mnaowaona wa serikali, maskari wao mnaowaona, walimu, madaktari, wako 800,000 tu. 800,000 tu. Wameshindwa hata kuendelea kuajiri. Lakini leo kina mama mmeuza mbaazi, wengine wameuza magenge, wameuza matembele, wamebeba mabeseni, wamefungua magenge, wamesomesha watoto mpaka chuo kikuu, si ndio? Watoto wanamaliza chuo kikuu, wengine ni walimu wazuri, wako nyumbani wanakaa na mama zao na baba zao. Lakini ukienda kwenye mashule, walimu unaambiwa shule moja ina walimu wawili. Walimu wamekaa nyumbani na baba zao na mama zao. CCM haiajiri ndugu zangu. CCM haina huruma na Watanzania. Na kila mwaka hawa watoto wanaomaliza vyuo vikuu wanasomeshwa kwa mkopo wa kodi ya taifa hili. Watarudishaje kama hawajapata ajira? Leo kuna madaktari ndugu zangu, madaktari zaidi ya 5,000 wako nyumbani, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wana kila siku wakilala wakiamka wanaoga wanaenda kwenye vyumba vya beti, wanabeti mpaka mikeka inachanika madaktari. Huku hospitali hazina daktari. Unaenda kituo cha afya unakuta daktari mmoja. Taifa hili, takwimu za shirika la afya duniani, daktari mmoja anatakiwa ahudumie watu 10,000 kwa mwezi. Lakini utafiti uliofanyika Tanzania, daktari mmoja anahudumia watu 35,000 mpaka 40,000. Madaktari wanafanya kazi mpaka migongo inawauma. Na wakati mwingine unasikia daktari alitakiwa afanye operation ya kichwa akapasua mguu. Si mmewahi kusikia? Wanachanganyikiwa, wamezidiwa kazi. Lakini huku kuna madaktari wanaendesha bodaboda mtaani. Niambieni, CCM ina huruma na watoto wenu? CCM ina huruma na watoto wenu? Tarehe 29 lazima ing'oke, itake isitake, ijiandae kuachia madaraka. Sawa sawa ndugu zangu. Itaondokaje? Ni nyinyi kumpa kura nyingi Airo. Sawa sawa. Ni ninyi watu wa Nyamagana kumpa kura nyingi Evans. Ni nyinyi watu wa Nyamagana kumpa kura nyingi Mwalimu Salum Juma. Sawa sawa. Ndugu zangu, kuna vitu vinasikitisha sana. Kuna vitu vinasikitisha sana. Wako watu ndugu zangu wa taifa hili hawana huruma. Nyinyi fikirieni, mnakuwa na mbunge miaka mingi, anakuwa waziri, leo maji hamna Nyamagana. Kama mtu anakuwa waziri anashindwa kupambania watu wake, anashindwa kwa sababu ya chama anachotoka.
Tatizo ni CCM.
Tatizo ni CCM.
Akishinda mpinzani mnatangaza kupiga mabomu.
Sasa nawaambia safari hii nawaambia 2020 walitufanyia mambo ya ndivyo sivyo, tumesema tumechoka. Safari hii afe kipa afe beki, kitaeleweka. Kura zetu si tunaziona hapa? Hebu nyosheni mkono wazione. Nyosheni mikono waone kura zetu za Nyamagana hapa. Na hii ni kata ya Mahina tu peke yake. Sasa alafu tuambiwe eti Chaumma hatukushinda. Nyinyi patachimbika. Mtu atuambie hapa diwani hajashinda, tutamuelewa? Tuambiwe mbunge hajashinda, tutamuelewa? Rais hajashinda, tutamuelewa? Kapigeni kura za kutosha ndugu zangu. Kapigeni kura za kutosha. Niwaambie ndugu zangu, 2020 CCM baada ya kutufanyia hila tukaambiwa wabunge hatujui kusoma na kuandika. Mimi mwenyewe niligombea jimbo.
La Morogoro mjini nilishinda nikanyang'anywa, si ndio ndugu zangu? Na kwingineko kote watu walishinda wakanyang'anywa. Safari hii hanyang'anywi mtu. Sawa sawa. Wamejiweka wenyewe, wakaweka madiwani kwenye halmashauri, wakaweka wabunge, wakatengeneza bunge la kijani pale, wakaleta masheria mabaya. Ndugu zangu, nikiwaambia masheria wenyewe mtaweka mikono kichwani. Leo maisha ya Watanzania yalivyo magumu. Mimi nimewahi kuwa mbunge, najua. Wakati nikiwa mbunge mshahara wetu ulikuwa milioni 12. 2020 25 wamepandisha mshahara kwenda kuwa milioni 18. Huku hospitali hazina madawa. Huku mishahara ya watumishi, askari na madaktari hawajapandishwa mishahara. Wanaenda kupandisha mshahara kwa mwezi, mtu anaongezewa milioni 6. Ndugu zangu, kodi za Watanzania. Twendeni tumpe mbunge wetu hapa Evans. Twendeni tukaondoe masheria mabovu. Tunataka haki kwenye hili taifa.
Tunapigania katiba mpya.
Ndugu zangu, leo watu wanasema, unakuta balozi anapita hapo anasema, hey, ukinichanja hapa mimi damu yangu ya kijani. Mmewahi kusikia maneno? Mimi wakati napita hapo, kuna maeneo leo nimepita, nakuta nyumba ya balozi imekaa hivi. Unajiuliza, nyumba inauliza ni uwe nisiue? Alafu una mbendera mkubwa hapo, mbendera mkubwa unapepea. Nikatizama tizama pale, nikaona kitoto kimetoka ndani, kimevaa ebo ebo, katikati imetoboka, utafikiri open ya kufungua soda. Alafu mtu anakuambia yeye CCM ukimchanja damu yake ya kijani. Hayo ndugu zangu, nataka kuwaambia CCM ina wenyewe. Sawa sawa ndugu zangu, nyinyi niwaambie hapa CCM, na mimi nawashangaa mabalozi sana, wanatumika kutuibia kura, lakini mwisho wa yote wote tunavuja jasho. Kama kupigika tunapigika wote. Kama ni shida hospitali, wake zao na wake na wamama zenu na wote tunaenda kuhangaika hospitali. Uongo kweli? Sasa mabalozi, kwa nini mwaka huu wasipindue meza? Kama kuumia tunaumia wote. Baiskeli za kuwavunja migongo sio? Wangekuwa wanawapenda si wangewaletea pikipiki au bajaji sio? Ndugu zangu, tuache kuhadaika. Maisha haya miaka 64 imetosha ndugu zangu. Sawa sawa. Niwaombe mumuombee Evans kura kina mama. Muombeeni kura nyingi. Mtafutieni kura. Mpeni kura za kutosha. Simamieni, hakikisheni mnapiga kura na Evans atatangazwa. Kwa mara ya kwanza tume ya uchaguzi imekuja na jambo ambalo hata mimi limenifurahisha. Linanitia moyo kweli, na lazima niseme. Wanasema uchaguzi mwaka huu mambo hadharani, utakuwa live. Si ndio ndugu zangu? Tunasubiri kuona hiyo live ya tume. Wanasema tutamwilikwa, unachukua kura pale, uko live. Unapiga kura, uko live. Kura zinahesabiwa, iko live. Mgombea aliyeshinda anatangazwa, tuko live. Sasa tutajua mwizi, tutajua ataingilia wapi. Ndugu zangu, niwaambie, safari hii kapigeni kura. Kuna watu wanawaambia kasuseni, susieni uchaguzi. CCM sio ya kususia ndugu zangu. CCM ukiisusia madhara, sisi nakwambia madhara ya kuisusia CCM, ukiisusia yenyewe inachekelea. Ukisusa wenzao wanakula. Mmenielewa ndugu zangu? Haifai watu wetu waendelee kuumizwa na Chama cha Mapinduzi. Watu wenye akili timamu tunaangalia, haiwezekani. Sawa sawa ndugu zangu. Mimi nawaomba sana, jiwekeni mguu sawa, mguu pande. Haibiwi mtu. Tupige kura, tulinde kura. Sawa sawa ndugu zangu.